Bongo Trendy TV.
Bana, niko na baba Wandia pamoja na mzee wa mwisho. Mapenzi ikaona uelewelewe, piga mwisho tu. Bana, inakuwaje Cheed?
Poa sana, kwaje?
Shwari.
Shwari kabisa. Nyama sana.
Mzee wa mwisho nimeshindwa mie. Umeona mzee usalendo umeshindwa wewe, inakuwaje?
Shwari sana mzee.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kwanza ni kama mliambizana hivi kwenye mavazi, tupige kama Kijerumani Jerumani hivi, kama Kispanyora, kama inakuja afu inakataa eh?
Amna, si unajua unapokuwa kwenye show kama hii, wewe mwenyewe unamtafuta stylish, unajua stylish nipangilie namna hii. Umeelewa? Mimi na Killy tukupanga kuvaa hivi, but tumekutana hapa backstage lakini tumekuwa hivyo yani. Yeah.
Killy, ili vazi lako la leo limegharimu shilingi ngapi?
Siwezi nikasema shilingi ngapi, lakini ni vazi ambalo mimi naamini ni vazi la kitofauti, ambapo ndo kwenye show tofauti tofauti ndo msanii unatakiwa uwe hivyo, uonekane huko kwenye mavazi kidogo tofauti na siku zote ambao unaovaa. So ni vazi tu kama mavazi mengine, lakini naamini ni vazi la kitofauti, ndo maana nikaamua.
Killy, umesikiza albamu ya boss wako wa zamani?
Yeah.
Unaionaje?
Albamu nzuri. Afu bro ni msanii ambaye ni msanii mzuri wa kila siku. Yaani tunamu appreciate sana, ni msanii ambaye kwanza ni msanii ambaye ametutangulia muda mrefu, yuko kwenye industry, so chochote atakachokifanya si tuta respect tu, kwa sababu pia ni msanii mkubwa na ni kaka yetu pia. So mimi naamini ni albamu nzuri na watu waliipokea na watu wameifurahia. Yeah.
Cheed, kwako wewe, nikikwambia nitajie ngoma yako kali ya kwa Harmonize, kwa Alikiba mini katika albamu yake, ni ngoma ipi kali ya Alikiba ambayo unakubali katika albamu yake?
Utu.
Why Utu?
Unajua nyimbo zake zote ni nzuri, lakini umeniuliza wimbo gani unaukubali zaidi. Kwa hivyo wimbo ambao unaukubali zaidi ni Utu. Yeah.
Kitendo cha Alikiba na Harmonize kupewa balozi kwa pamoja, mabosi zako wote hao, ina maana gani kwako?
Yaani rudia tena.
Baada ya Harmonize na Alikiba kuitwa kwa pamoja kupewa balozi wa usafi da, kwako kama ni mabosi zako ulijisikiaje?
Nimejisikia faraja sana yani nakuwa proud sana nikiona hivyo, nafurahi sana. Unajua unapoingia kwenye mtandao alafu unakuta bosi wako amefanya kitu fulani, umenielewa, ambacho ni kizuri zaidi kwa jamii, inanipa nguvu sana. Yeah.
Bwana Akili, kwako tumeona Harmonize na Alikiba ni mabalozi wa usafi Dar es Salaam na wote ni mafamous bosi zako. Kwako inaleta picha gani?
Inanitengenezea picha kwamba msanii anatakiwa ufanye kazi. Unatakiwa ufanye kazi, kazi ndo zitakazokupelekea ufike sehemu ambayo pengine hata viongozi watakuona, kukupa vitu tofauti tofauti, utakutana na vitu tofauti tofauti. Yaani kakaangu Alikiba, bosi wangu Harmonize, mimi naamini ni kazi ndo zimewafikisha hapo walipofika. Yaani mpaka wameonwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wawe kama mabalozi, so ni kitu kikubwa sana. Hiyo inaonyesha kwamba ni wanafanya kazi kiasi gani mpaka hata viongozi wetu wanawaona pia. So hiyo inatufunza na sisi tufanye kazi kwa bidii ili tuweze kuonekana zaidi na zaidi, mashabiki tu, sio mashabiki tu peke yake, mpaka na viongozi pia. So ni watu ambao wanatufundisha vitu, tuzidi kufanya kazi kwa bidii pia.
Sawa, unatamani tena kufanya kazi na Alikiba?
Naam.
Unatamani kufanya kazi na Alikiba?
Yeah, why not? Alikiba ni msanii ambaye anafanya vizuri, ni msanii mkubwa kwenye industry, amenitangulia muda mrefu na pia alishawahi kuwa bosi wangu. So sisi ni binadamu, kuna leo na kesho. Huu ni mziki tu. Ikitokea management yangu ikakubaliana na management ya Alikiba mimi kufanya kazi, why not? Mimi nitafanya kwa sababu mimi ndo kazi yangu mziki. So ni mtu ambaye kwanza tunamu appreciate, so yani ni kitu ambacho kinawezekana tu.
Kwako Cheed, swali la mwisho pia, unatamani kufanya kazi na Alikiba?
Sometimes natamani. Alikiba ni msanii mzuri sana. Alikiba ana melody, ana uandishi mzuri sana. Why not? Umeona? Sometimes natokea hivyo. Alikiba ni msanii na mimi ni msanii. Yeah. Yeah, so inatokea hali kama hiyo ya kutamani pia.
Masozi, yeah, masozi, masozi yo yo yo. Wandia eh, wandia oh, na dukuduku rohoni. Wandia eh, wandia oh, kama mapenzi yangu ni mtama, Mbona kama mzijui hivi? Kichwani umenikaa, hakuna wa kukutoa ye. Hadharani bila kuficha, hivi unanikomoa ya moto mahaba sio.
Bana, inakuwaje? Inakuwaje Wagwanda? Bana, kama unamkubali Ibra nyosha mikono juu hivi namna hii. Bana. Bana.
Ni aje? Kama mapenzi ni uchawi umeniendea ngende, mana nahisi nimezaliwa nije nikupende. Ah, jangwani pakavu umeota. Everybody sing. Waubani wabavu sema wapi? Jua mapenzi ni siri, sije ukaghairi baby. Sing. Ah, chu chu chu. Sifa ya mume awe na uchu. Sing. Ah, chu chu chu. Sifa ya mume awe na uchu, usiruhusu nika. Oh baby, you make me sing this song. Ni wewe, I don't wanna do you wrong. Oh baby, ni bwana Mtwara, mambo vipi? Ni aje? Ukweli mama unaoficha. Bana, mimi nawapenda sana.
Woyo woyo woyo, Mtwara mambo vipi? Nimemaliza bwana. Yalaiti napenda pasikifani tofauti. Sikilizeni basi wanangu, sikilizeni, sikilizeni, tunaimba wote, si ndio? Yalaiti napenda pasikifani tofauti, sikutili moyoni, sikuachi leo na kesho peponi. Ah, ah, ah. Umeniweza Baba, kama nimekupenda kutoka moyoni. Tukutane baadaye, nawapenda sana. Mwah.
Exclusive Bongo Trendy TV.